Bana, leo tufanye installation ya window kwenye kompyuta. Kwa hiyo HP utakiwa ufanye, bonyeza key ambayo ni F9, itakuja kwenye boot key option, kwa maana utaenda kwenye USB flash drive ambayo inakuwa inserted, una select, kisha select itakuja kwenye window installation, unapiga next, kisha piga next, then itakuja install window. Kwa hiyo uki press install window, then window inaanza kufanya installation, lakini unaweza kukutana na problem ambayo ukijaribu kuselect partition na kugomea. Kwa hiyo chagua kwanza operating system, mimi nachagua Windows 11 64 pixel, then una hit enter. Ukishamaliza ku hit enter, unasubiri itarudi kwa muda kidogo, then una press enter, itakuja applicable notice license, una press accept, una tick hapo, then una press next. Ukishamaliza hapo inakwambia una upgrade hiyo window au custom. Mimi napiga custom kwa sababu na install window mpya, then unakuja kuselect partition. Wakati tunavyokuwa tuna select partition hapo, kuna sometime inaweza ikakuchanganya hapo wakati una select ikakusumbua. Kwa hiyo ikusumbua, unafanyaje? Nenda kwenye una run code kwa maana ya una hold shift F10 au hold shift E, una kurun ile command prompt. Ukirun command prompt ile ambayo ni shift alt key, ukisha kuja hapo command prompt, then unaanza kutype hizo code. Kwa hiyo utarun code, then una code ambazo unatakiwa urun ni disk part, then una list disk, then una select disk. Ukishamaliza kuselect disk, utakwambia the disk is now selected. Kwa hiyo then utakuja clean, una type hapo command ya clean, clean disk which is selected. Ukimaliza, kwa sababu nilikuwa na changamoto ya GPT kwenda kwenye MBR. Kwa hiyo kama GPT kwenda MBR hapo na una convert to MBR. Ukishafanya conversion moja kwa moja ita clean, then ita convert format. Kwa hiyo ukisha change format then unarudi moja kwa moja kwenye una press exit, then unarudi kwenye partition installation pale. Kwa hiyo itakuwa tayari sha clean, unachagua partition yako una select. Ukisha select partition yako then una press next. Ukisha press next itaanza kufanya installation ya window. Kwa hiyo utaiacha ita perform step zote then mpaka final kwenye kufanya setup ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa ufupi ndio inakuwa ina flow. Kwa hiyo inakuonyesha hapo, inakwambia get started, then inakuwa ina install, itaenda nayo ina install mpaka mwisho. Nakwambia get ready, kwa window inaanza ku